Upande wa Jamhuri katika kesi ya utakatishaji fedha inayomkabili Mkurugenzi wa Mradi wa Mabasi yaendayo Haraka Dar es Salaam UDART Robert Kisena mwenye umri wa miaka 46 na wenzake wanne umedai kuwa upelelezi wa shauri hilo bado haujakamilika. Hayo yameelezwa na wakili wa serikali Ester Martine alidai mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Augustine Rwizire kuwa shauri hilo lilikuja kwa ajili ya kutajwa na upelelezi bado haujakamilika, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Baada ya maelezo hayo, hakimu Rwizire aliahirisha kesi hiyo hadi Juni 24 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa na washtakiwa wamerudishwa rumande. Mbali na Kisena, washtakiwa wengine katika kesi hiyo ni mkewe Florencia Membe, Kulwa Kisena mwenye umri wa miaka 33, Charles Newe mwenye umri wa miaka 47 na raia wa China Chen Shi mwenye umri wa miaka 32. Kwa pamoja washtakiwa hao wanakabiliwa na mashtaka 19 ikiwemo kusababisha hasara kwa UDART ya shilingi bilioni 2.41. Katika mashtaka hayo yapo ya kuongoza genge la uhalifu, kujenga kituo cha mafuta bila kibali, kuuza mafuta sehemu zisizoruhusiwa, wizi wa mafuta na utakatishaji fedha shilingi bilioni 1.2, kugushi na kusababisha hasara ya bilioni 1.4. Katika shtaka la pili linalokabili washtakiwa wanne ambao ni Kisena, Kulwa, Simoni na Florencia, ambalo ni kujenga kituo cha mafuta ya petroli bila kibali kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA. Katika shtaka la tatu, washtakiwa hao inadaiwa kuwa kwa kipindi hicho wakiwa wakurugenzi walifanya biashara eneo ambalo halijaruhusiwa kujengwa. Katika kosa la utakatishaji fedha linalomkabili Robert Kisena na Chen Shi, wakili Mwenda alidai kuwa Aprili 8 mwaka 2016 katika benki ya NMB, Kisena akiwa mkurugenzi wa UDART alihamisha shilingi milioni 594.92 kwenda kwenye akaunti nyingine ya kampuni ya Longwa Engineering Company wakati akijua fedha hizo ni za uharamu lililotokana na makosa kugushi. Pia kosa la kusababishia UDART hasara linalowakabili washtakiwa wote, ambapo wakili Mwenda alidai kuwa kati ya Mei 25 mwaka 2015 na Disemba mwaka 2016 wakiwa Dar es Salaam walisababishia hasara UDART shilingi bilioni 2.41. Katika kosa la kujipatia fedha kwa njia ya udanganyifu linalomkabili Kisena na Shi, ambapo wanadaiwa lilitenda Juni 9 mwaka 2016 katika tawi la NMB Ilala, ambapo kwa nia hovu alijipatia milioni 603.25 kutoka UDART kwa kuonyesha kiwango hicho kimelipwa kwa ajili ya ujenzi wa uzio wa kituo cha UDART Kimara Ferry Kivukoni. Ni habari kutokea katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa habari zetu nyingine mbalimbali, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na kutembelea website yetu ya millardayo.com. Jina langu naitwa Alice Tupa kutokea katika mahakama hii ya hakimu mkazi Kisutu.